Na mfuatiliaji wa TV yetu ya Nuru ya Maisha, nakukaribisha tena siku ya leo kwenda kwenye kipindi cha wakati wa neno. Na mimi niliyo mbele yako ni Mwalimu Godfrey Herman, mtoto wa Bishop Dr. Lawrence Kameta. Nakukaribisha tuwe pamoja kwenye somo moja zuri sana ambalo litakuwa kifunguzi au ufunguo wa maisha ya watu wengi, na utapata nuru ambayo hujawahi kuipata kama TV yetu inavyosema Nuru ya Maisha, inavyoitwa Nuru ya Maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufundishe somo moja ambalo linasema jinsi gani ya kutoka katika vifungo vya laana. Jinsi gani ya kutoka katika vifungo vya laana. Watu wengi wamelisikia neno laana, lakini hawaelewi nini laana. Nini chanzo cha laana? Ni viashiria gani ambavyo vinaonyesha uko chini ya laana? Watu wengi wakisikia neno laana huwa wanakumbuka kitu kimoja tu katika vichwa vyao. Wanajua ni kulogwa, ni kitu ambacho kinahusisha uchawi, ni kitu ambacho kinahusisha mambo ya miujiza. Hawajui kwa undani nini maana ya laana. Na watu wengi wanaishi kwenye laana lakini hawajui kama wanaishi kwenye laana. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja kwenye somo hili, na naamini kila mtu atapata kitu katika jina la Yesu Kristo. Kifupi, laana ni nguvu inayoleta udumavu katika maisha ya mtu. Ni nguvu inayoleta udumavu katika maisha ya mtu. Ni sawasawa unaposikia neno baraka. Baraka sio kuwa na mtoto, baraka sio kuwa na fedha, baraka sio kuwa na mali. Baraka ni nguvu inayoleta ustawi katika maisha ya mtu. Kwa unapokuwa uko peke yako ukapata mume, tunasema kuna maongezeko, nguvu ya maongezeko. Maanake huyu mtu ameongezeka, hayuko peke yake tena, amepata mume, wako watu wawili. Mnapopata mtoto, tunasema kwamba amepata baraka ya mtoto, maanake hamko wawili tena, mmeongezeka, Mungu amewaongeza. Unapokuwa na hela kiasi fulani, Mungu akakubariki ukapata zaidi, tunasema huyu mtu amepata baraka ya fedha, ya mali, kwa sababu kumekuwa na maongezeko. Na laana ni nguvu inaleta udumavu. Unaweza kumkuta mtu ambaye amekaa miaka mingi na wakati wake wa kuingia kwenye ndoa uko tayari, lakini hapati ndoa. Kuna mtu mwingine yuko kwenye ndoa lakini hapati watoto. Na hii wakati mwingine laana ipo kwa mtu tu, ipo mpaka kwenye ukoo. Unakuta kuna ukoo aina fulani wana ugonjwa unaofanana. Maanake hiyo laana haihusiki na mtu mmoja. Hiyo laana inawagusa kwenye ukoo wote. Unakuta kuna watu aina fulani, ukoo aina fulani wanakufa umri unaofanana. Maanake hao watu kuna laana inayoishi katika ukoo wao, ila wao hawajui. Unakuta kuna mtu ambaye anatafuta kazi kila wakati, lakini hapati kazi, na akipata kazi anafukuzwa kwenye hiyo kazi. Kila anapopata kazi adumu kwenye hiyo kazi. Kumbe kuna laana ambayo inamfuatilia huyo mtu. Sasa tutaenda kuiangalia laana na vyanzo vyake. Tukiangalia katika asili ya neno laana kwenye lugha ya Kiebrania, kuna maana zaidi ya moja. Ya kwanza tunaipata katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 30 mstari wa 16. Neno linasema, Mungu anawaambia, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima wewe na uzao wako. Maanake tafsiri ya laana ni kinyume cha neno baraka. Lakini neno pale linalotumika neno laana katika hiyo Kumbukumbu 30 mstari wa 19 inatokana na neno la Kiebrania ambalo linaitwa kwelala. Kwelala ni kukataliwa, kuhukumiwa, kutengwa. Lakini tafsiri ya pili ya neno laana linatoka katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 6, ambao lina tafsiri. Ukiangalia huo mstari mzima kuanzia 5 hadi 6, unapata tafsiri ya maana ya udumavu katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo apewe sifa. Hebu tuangalie hayo maandiko. Tuangalie maandiko. Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Bwana anasema mstari wa 5, Bwana anasema, Hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, huu udumavu, hataona yatakapotokea mema, maanake hakuna vision, bali atakaa jangwani palipo ukame. Maanake hakuna sehemu ya uzao, maanake ukame, yuko sehemu ambayo haina maongezeko, palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu, kutengwa, kuhukumiwa, kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ambayo papo ukiliangalia neno laana katika huu mstari, natumia neno meleka kwa lugha ya Kiebrania, maanake tafsiri yake ni udumavu. Unakuwa na maisha ambayo hayana udumavu. Kuna watu wanapata fedha lakini wana laana ambayo hiyo fedha yao haiwezi kuwasaidia, fedha yao haidumu. Yaani wapo tu wanaingiza pesa nyingi, lakini pesa yao haiwapi faida. Leo anapata milioni, mara siku mbili anasikia kuna mgonjwa, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, mara amefanya hichi, pesa imeisha. Anashangaa, kwa nini pesa yangu mimi haidumu? Kwa nini pesa yangu hainipi matunda? Kumbe yuko chini ya laana. Sasa tunaenda kuangalia vyanzo vya laana. Kwa nini tunaangalia vyanzo vya laana? Anasema huwezi kutibu tatizo bila kujua chanzo chake. Hata ukitaka kukausha mti, huwezi ukakata matawi, unakata mizizi. Kwa hiyo tunataka kuangalia chanzo kinacholeta laana katika maisha ya watu, kwa sababu ukijua chanzo utaweza kutatua tatizo. Lakini pia ukijua chanzo utajua jinsi gani ya kuepuka hata wakati unapokosea, unapoingia kwenye makosa, ujue hapa nimekosea na jinsi gani ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia nasema katika kitabu cha Mithali sura ya 26 mstari wa pili c nasema kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kwa maana yake kuna laana, hakuna laana ambayo haina sababu. Kila laana inakuja kwa sababu. Inaweza ikawa wewe umesababisha mwenyewe, imesababishwa na watu, imesababishwa na shetani, au imesababishwa na Mungu. Laana, kuna njia nyingi ya kupokea laana. Laana iletwe na shetani tu. Kuna mahali Mungu amelaani, kuna mahali shetani amelaani, kuna mahali mtu amejilaani, na kuna mahali watu wamemlaani mtu, na yote hiyo inaleta laana katika maisha ya mtu. Laana inaweza ikawa kwa mtu binafsi, laana inaweza ikawa kwa ukoo, laana inaweza kuwa kwenye ardhi, laana inaweza ikawa kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake watu wengi huwa wanafikiria laana inapata kwenye ukoo tu au kwenye mtu tu, hata eneo, hata ardhi inaweza kupokea laana. Sasa chanzo cha kwanza cha laana katika maisha ya mtu, ya kwanza ni maneno unayojinenea wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Kwa mfano, unamsikia mtu anakuambia, mimi bwana, mimi siwezi kufanikiwa bwana. Mimi bwana, mimi nitakuwa hivi hivi tu. Mimi unadhani nitaenda mbali. Mimi hata kazi yenyewe hii siwezi kudumu. Mimi nishazoea nafukuzwa tu. Ni maneno ambayo mtu anajinenea mwenyewe. Au anasema, mimi bwana, umri wangu ushaenda. Mimi najua siwezi kuolewa. Hii tena mimi ndoa ndio basi. Au unamkuta mtu yuko kwenye ndoa, amestruggle kwa miaka mingi kupata mtoto. Hajapata mtoto. Kwa hiyo amekata tamaa, anaanza kujinenea yeye mwenyewe, anasema kwamba mimi bwana, mimi tena basi bwana. Mimi siwezi kupata tena mtoto. Bwana, mimi naona ni basi tu. Au unakuta mtu mwingine amefanya biashara mara ya kwanza, biashara ikashindikana, amefanya mara ya pili ikashindikana. Kwa hiyo anaanza kujinenea mwenyewe, anasema mimi sio mtu wa biashara bwana. Kila biashara nayoifanya haifanikiwi, mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo ni bora tu niache biashara, kwa sababu unaona kila kitu hakiendi vile ninavyotaka. Kinywa kina nguvu ya kusababisha wewe upokee au usipokee katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 18. Mithali 18. Tuangalie kitabu cha Mithali 18. Mithali 18 mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, wao waupendao watakula matunda yake. Tafsiri yake, maneno yako ni mbegu. Chochote unachokipanda katika kinywa chako ndio kinazaa kile ambacho umekitamka. Ukijitamkia kwamba hata kama una hali ngumu, ukasema mimi bwana, mimi ni tajiri bwana, mimi nitafanikiwa. Ile mbegu inaenda kuzaa wewe kufanikiwa. Kwa mfano, hupo kwenye ndoa na umepambana sana kupata mtoto, Lakini ukaanza kujidenea tu mwenyewe kusema mimi na hakika Mungu atanipa mtoto wangu, hata kama nitachelewa kama Sara, hata kama nitachelewa kama Ana, lakini Mungu atanipa mtoto wangu tu. Ile ni mbegu ambayo inaenda kuzaa matunda ya kupokea muujiza wako. Kwa kuna watu wanajibana wenyewe kwenye laana kwa sababu ya maneno yao wenyewe. Kuna mtu anasema kwamba mimi nishafanya biashara sana lakini mimi sifanikiwi, naona bora nisifanye tu. Anafikia hapo hapo na hawezi kufanikiwa hata akifanya biashara, kwa sababu yale maneno yanamfuatilia na yanatengeneza matunda ya kile alichokisema. Lakini namba mbili, kuna nguvu ya laana ambayo inaachiliwa na mtu mwingine ambayo sio wewe. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, kuna story hapa. Daudi anailaani milima Gilboa. Anailaani, anasema kwako kusiwe na umande wala mvua milima Gilboa, kwa sababu katika mlima Gilboa ndipo Sauli alipouawa. Kwa hiyo analaani kwa maneno yake, anasema Gilboa, wewe mlima Gilboa, usipokee mvua wala umande, wala kusiwe na uzao katika ardhi yako. Maanake ni maneno ambayo anaachilia Daudi kwenye mlima, eneo, sio mtu, sio kwa mtu, ni kwenye eneo, kwamba mlima Gilboa kwako kusipokee chochote, kusiwe na matunda, kusiwe na umande, kusiwe na mvua. Na research niliyoifanya mpaka sasa hivi katika mlima Gilboa huwezi kupanda chochote kule Israel, kutokana na maneno ambayo Daudi aliyanena miaka hiyo baada ya Sauli kuuawa pale. Unaona nguvu ya maneno ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yeyote atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza. Tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake aliye mwanamume aliye mdogo. Na ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34, Elieli mfalme aliujenga Yeriko, na alivyoweka misingi yake, ile ile laana aliyoinena Yoshua ikamfuata, akafiwa na Abiramu mtoto wake mzaliwa wake wa kwanza. Na alivyoimaliza ile nyumba, alivyomaliza kujenga mji wa Yeriko, akafiwa na Segubu mtoto wake wa mwisho wa kiume. Vile ile laana aliyoisema Yoshua ilimfuata. Sasa mnaweza mkaona kuna watu wananunua maeneo wanaenda kujenga. Na ndio maana tunashauri sana, kabla hujanunua eneo au umenunua eneo, mwite baba wake wa kiroho, mwambie baba, nimepata eneo, naomba ukaliangalie. Nenda baba kaliombee. Kuna maeneo mengi tunayanunua lakini sio salama, yanaishi hayo maeneo kwenye laana. Unashangaa unahamia pale na familia yako, unaanza kuona roho za magonjwa, roho za mauti, kila kitu kinaharibika. Unashangaa kuona uchumi wako unaharibika. Kumbe kuna laana ilinenwa katika yale maeneo ambayo wewe hujui. Kwa ni muhimu kumwambia baba yako wa kiroho kwamba baba, nimenunua eneo, twende ukalione, hebu twende ukaombe kusudi zivunjwe hizo nguvu za laana katika zile eneo. Kuna watu wanalima katika maeneo, wanalima, lakini katika hayo maeneo hayawapi mazao. Wanashangaa kwa nini, au nakosea kulima, au nakosea nini? Kumbe hayo maeneo yalishalaaniwa na mababu kwamba eneo hili halitotoa mazao, eneo hili halitozalisha chochote, wewe unaenda kulima. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwashirikisha wazazi wetu wa kiroho ili waende kuyaona maeneo, ili waweze kuyaombea maeneo, ili yapate kufunguliwa. Kuna maeneo yamelaaniwa na yanaishi chini ya laana. Lakini pia kuna watu ambao wako chini ya miungu, wana mizimu, wana mashetani, wana madudu ya mabaya mabaya ambayo yanawatawala. Akikunenea neno linakupata. Kuna watu wanaishi kwenye laana kwa sababu kuna watu wamewanenea maneno, wakamwambia wewe unaingia kwenye ndoa lakini hautofanikiwa. Wewe unaingia kwenye ndoa lakini hautozaa. Wewe unatafuta kazi lakini hautopata. Wewe, mimi nimesoma kitabu kimoja nikakuta tena ni mzungu. Nikakuta anaulizwa na babake wa kiroho, anaambiwa wewe unahisi kwa nini haupati mtoto? Akasema baba, mimi sijui. Anamwambia kuna nani alishawahi kunena katika maisha yako? Akasema bibi yangu aliwahi kunena katika maisha yangu. Wakati wa ndoa bibi yangu alikuwa hataki mimi nimuoe huyu mwanamke. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye harusi yangu alikuja akaniambia wewe umeoa mwanamke ambaye mimi nilikuwa simtaki. Kwa hiyo wewe hutopata mtoto. Akasema hapo ndio kwenye chanzo la tatizo. Kwa kuna watu wanaishi kwenye laana kwa sababu walinenewa maneno na wazee wao. Walinenewa maneno kwa kujua au kwa kutojua.
Na wanaishi kwenye hiyo laana.